Tumeshuhudia game ya mnyama Simba, lakini pia tumeshuhudia mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans na FAR Rabat. Young Africans amepoteza kwa goli moja, mnyama Simba amepata sare ugenini ingawa amekwisha kuondoka katika michuano hii ya ligi ya mabingwa. Nataka tuanzie kwa mnyama Simba. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini performance ya mnyama, kuna some improvements au bado mnyama analegea legea?
Yeah, of course improvement lazima ziwepo. Unajua nilikuwa nazungumza nikasema Simba jana waliingia kipindi cha kwanza kile, especially kipindi cha kwanza, tuseme mechi nzima, lakini especially kipindi cha kwanza walikuwa wakimsoma zaidi mpinzani, kwa hiyo walikaa muda mwingi sana nyuma wakijaribu kuzuia mianya ili Petro asiweze kutengeneza nafasi. Na unajua nikisema Simba improvement inapaswa kuwepo, namaanisha kwa sababu katika msimu ambao Petro amekuwa na kampeni mbaya pia, na huu unaweza nikaukount kwa sababu hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Petro kupata sare tatu mfululizo katika uwanja wa nyumbani kwa mara ya kwanza toka 2020. Mwaka 2020 pia walipata sare tatu mfululizo katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo timu ambayo ina struggle hata kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani ilipaswa kwa standard ya Simba ambayo watu wengi wanaijua Simba ya kimataifa, ilipaswa Simba kwa kupata alama kwa standard yani ile. Unajua hizi timu zingine zote ambazo zinacheza Tanzania ndio zina struggle kufika standard ambayo Simba washaiset. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa standard ambayo Simba wameiweka, ikikutana na timu ambayo ina struggle bila kuangalia jina lake, hii ni timu gani, ni timu gani, yani bila kuangalia haya, inatakiwa ifanyaje, iadhibu. Lakini sio mbaya kwa sababu wameweza kupata sare katika kipindi ambacho Simba pia iko vibaya vibaya kidogo, ina kampeni mbaya msimu huu kwenye Champions League. Na katika miongoni mwa bao ambao wameconcede ni bao la set piece. Unaelewa? Set piece ambayo imepigwa na Beni alafu Pinto akafunga, Pedro Pinto. Hichi ni kitu ambacho Simba wanatakiwa waboreshe sana. Unajua mimi napendaga kuzungumza jambo moja siku zote, sana sana kwenye usema Simba inapaswa kusajili mchezaji mwenye extra quality. Yaani hichi kitu napendaga sana kukisema. Extra quality ni ile uwezo wa ziada, ubora wa ziada. Kama kiungo wakati anatakiwa awe na ubora gani na gani na gani, asiwe tu mpiga pasi mzuri, sijui kupress, kufanyaje kunini, lakini kuna ule ubora wa ziada ambao mara nyingi huwa unakuwa, kwa mfano box presence, kuna offensive na defensive box presence, uwezo wa kucheza mipira vichwa, uwezo wa kufanyaje, wazingatie vitu kama hivyo pia, kwa sababu ile ni timu kubwa na inaweza ikaadhibiwa kwenye moments kama zile na timu kubwa pia. Yani top team inavyocheza na top team, manake kila kosa lina count. Kwa hiyo kitendo cha kuruhusu goli kama lile kwa debutant yule Pedro Pinto ndo anarejea, aliwahi kuwa Petro baadaye akaondoka, sasa hivi anarejea anaanza na performance kama ile katika mechi yake ya debut ya kufunga bao, ushanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafikiri kinapaswa kuzingatiwa, lakini pamoja na hivyo mimi amenidisappoint sana huyu Yannick Malala Kabanga ambaye ni mwamuzi wa kati katika mchezo wa jana. Unajua mimi hii issue ya marefarii especially kwenye michuano ya kimataifa huwa inanikwaza sana. Nikiona refarii kwenye top level kama ile anafanya makosa kama yale, huwaga najisikia vibaya sana. Imagine yani Shomari alikuwa tayari ana yellow card. Alafu kulikuwa kuna tukio ambalo Petro walikuwa wanashambulia, Shomari Kapombe alihisi kuna mchezaji wa Simba amefanywa foul, akaenda kama captain akaenda kumface mwamuzi na kujaribu kumwelekeza, alafu anaenda kumpa second yellow na kumtoa. Ingawa mimi nimejaribu kureview lile tukio, sikuona kama Shomari Kapombe alikuwa ana labda anamshinikiza bila kutumia busara, au useme labda amemsukuma mwamuzi, au labda ametumia kauli jazba kubwa na nini, sijaona hivyo. Mimi nimeona tu ni kama amemfuata kistaarabu na kujaribu kumwelekeza kwamba kuna tukio limetokea hivi na hivi. Mwamuzi akachukua maamuzi ya kumpa yellow card ambayo mimi kwa upande wangu naamini haikuwa fair. Kwa hiyo hili swala la waamuzi linanikera sana na linanikwaza kuona kwamba mwamuzi anafanya matukio kama hayo. Kwa hiyo kitendo cha Simba kupungua kimepunguza nguvu ya kuweza kuona ubora gani ambao Simba waliuficha katika mchezo wa jana.
Pengine wangekamilika, labda tungeweza kuona mchezo mzuri zaidi, kwa sababu imagine Simba imeweza kupata sare ya kuchomoa bao wakiwa pungufu. Manake kama ingekuwa kuna nguvu kamili, pengine Simba ingeweza kupata chochote kitu katika ule mchezo na pengine ingeaga kwa heshima, kwa sababu tunavyozungumza Simba haipo kwenye michuano, lakini pengine ingeaga kwa heshima angalau kukusanya alama hizi ambazo zimebaki kwa ajili ya kuondoka hata na alama 7.
Kwa maana hiyo heavyweight Shomari Kapombe hakustahili kupata hii red card.
Yes, hakustahili. Nafikiri hata yeye mwenyewe mwamuzi akikaa baadaye akireview ataona da, hapa hivi kwa nini nilitoa hii yellow card? Unajua kwa sababu hakukuwa na sababu ya msingi ya kutoa ile, kwa sababu referee captain anaruhusiwa kwenda kuzungumza na referee, captain anaruhusiwa. Unajua hata England wameboresha hizi sheria zao. Anayetakiwa kwenda kumfuata muamuzi na kuzungumza naye pale anapoona hakuna decision ambayo labda hajaridhishwa nayo ni captain. Mchezaji mwingine ambaye si captain akienda, mwamuzi anatakiwa kumpa nini yellow card. Unajua zamani ilikuwa watu wanaweza wakamfuata mwamuzi hata wanne watano wakamzonga, lakini sasa hivi hakuna. Captain anaruhusiwa kwenda kuzungumza na mwamuzi. Ingawa sio kwamba kwa sababu ndo anaruhusiwa kwamba ndo atamconfront, unaita confront sijui kufanyaje, yani kama kumshinikiza lakini unatakiwa uwe umfuate katika polite way, unazunguka kama alivyofanya tu Kapombe. Mimi naona hakukosea chochote. Kwa hiyo mwamuzi pale amefanya makosa ambayo tunarudi kule kule, imekuwa sasa kama ugonjwa. Waamuzi wetu hawa wamekuwa kama sasa ugonjwa. Ugonjwa yani kwamba yani sijui wana officiate vipi, yani very poor yani.
Sawa sawa. Mnyama amepata goli moja. Tulianzia ile goli la Anicet Oura. Kiwango chake, performance yake tangu ametua katika klabu ya Mnyama Simba. Vipi unaionaje? Ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza kitu katika klabu ya Simba?
Yes, unajua kwanza nizungumzie goli lilivyokuwa, au sio bwana? Goli lilitokana na turnover. Nikisema turnover namaanisha Petro ndo walikuwa wana umiliki wa mpira, wanaunda mashambulizi, build up. Kwa bahati nzuri Innocent Loemba ambaye ndo anafanya debut mechi yake ya kwanza manake akiwa na Simba, akawini mpira katikati ya kiwanja, akapiga pasi kwa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ndo akaipiga cutback kwa Anicet Oura ambaye ameiconvert kwenye close range. Yaani lile bao linapopatikana zimepigwa pasi mbili. Innocent Loemba kwa Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu kwa Anicet Oura alofunga bao. Kwa hiyo technically hilo bao kulikuwa kuna vitu vimetokea ambavyo kwa mfano kitu cha kwanza ni positioning. Wachezaji walijiposition katika maeneo sahihi. Kwa sababu unavowin mpira katika timu ambayo pengine ilikuwa inafanya build up, ukafanikiwa kuipoka mpira, hiyo timu inakuwa ipo dhoofu kiulinzi. Yaani ilikuwa ipo kwenye nyakati ambayo ina focus kwenye kushambulia. Kwa hiyo haijatengeneza ile defensive block, defensive structure. Sasa unavowin mpira unatakiwa yani ile timu sasa ambayo imewin mpira ndo tuseme ndo Simba, ili uweze kufunga bao dhidi ya defense ambayo ni unstructured, ipo katika nyakati ambayo haikupanga kuzuia, unatakiwa uwe na uelewa wa kujua wapi kuna space. Mwenye mpira anatakiwa awe na uelewa wa kujua wapi pa kuweka pass kwenye space. Na kwa sababu una namba kubwa ukikompare na timu ambayo inashambuliwa kwa sababu ilikuwa ina labda imecommit namba kubwa juu na vitu kama hivyo, unatakiwa uwe na maamuzi tu ya haraka kabla ya timu haijarudi kwenye structure yake. Kwa hivyo vitu vyote vitatu Simba walivifanya kiusahihi. Umeelewa? Kwa hiyo nimpongeze Innocent Loemba kwa kuwin ule mpira na kuweka pale. Na Selemani Mwalimu naye maamuzi ya kuweza kuwa na jicho la haraka la kuona ile movement ya Anicet Oura ambaye alifanya kazi kubwa ya kumwekea mpira na Anicet Oura akauweka tu kwenye kamba, kwenye close range. Yani close range manake ndani ya sita pale unautumbukiza tu, unafanya tapping tu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo moment ni nzuri, lakini overall kwa sababu Anicet Oura ametokea bench, Na ameweza kuwa decisive, manake ameonyesha kiwango kizuri kwa sababu amekuwa decisive, amefunga bao ambalo limeenda kuamua alama moja. Ni mchezaji ambaye jana alikuwa na performance nzuri, lakini nitaendelea kumtizama zaidi kwa sababu niliwahi kumzungumzia nikasema ni mchezaji ambaye anaonekana ana vitu, anaweza kupiga chenga, kutoka walinzi na nini na nini, lakini end product yake ni hafifu. Nikisema hafifu watu wasinielewe vibaya. Hafifu manake sio kwamba hafungi kabisa au hatoi assist. Ndio maana nikasema kabla ya kuja Simba alikwenda mechi 17, bao lake la mwisho alilifunga 2024 kabla ya kuja Simba. Manake sio kwamba hafungi kabisa, no, anafunga, lakini sio mchezaji ambaye utasema atakupa hiyo mabao katika kila game, labda assist au kila baada ya game fulani au kila baada ya dakika fulani atakupa mabao, no. Yani ni mchezaji ambaye unaweza ukamtumia kiufundi kama labda unataka a stretch ma defender, unaelewa vizuri, au umpe kazi ya kujaribu ku face ma defender muda mwingi, aingie kwenye box labda asababishe penalty na nini, kwa sababu ni kitu ambacho pia anakiweza kwa sababu ya ule uwezo wake wa kuficha mpira. End product nilizungumzia nikasema kwa mfano kufunga ni kitu ambacho kinahitaji extra quality au extra ability, yani uwezo mwingine wa ziada. Unaweza ukawa una vitu vyote, lakini kufunga tu peke yake, kile kitendo cha kutumbukiza mpira wavuni kinahitaji ufundi mwingine zaidi ambao unajumuisha mambo mengi: utulivu, uelewa wa kukaa kwenye space, uelewa wa kujua wapi upige. Muda mwingine unaweza ukajikuta unafanya zile attempt za haraka na nini, ukajikuta una. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini nitaendelea kumtizama zaidi. Na Innocent Loemba pia ni mzuri, na katika kitu ambacho nilizungumza nikasema ingawa sasa unajua ukizungumza katika kitu ambacho ni tofauti na maoni ya wengi unaonekana kama unakosea. Lakini mimi nilizungumza ni usajili ambao ni speculative, yani kwamba sio utegemee makubwa sana kwa muda huo huo, ni labda baadaye. Na nikasema katika kitu ambacho kinampa nafasi au kina ubora ambao yuko nao ni akikutana na game ambayo inafunguka, sio timu imebana mianya imekuwa compact. Sasa tuna Simba ndo inataka kuwafungua kwenye ile labda mid block au low block, hakuna space ya kuoperate. Nikasema Innocent Loemba anaweza hapo akaonekana si mchezaji mzuri, nisema hivyo. Kwa hata jana ile nafasi ukiona utaona kabisa kulikuwa kuna space kubwa sana wakati ana win mpira kupeka kwa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo mimi nachokizungumza automatically ndo kile kile ambacho huwa kinatokea, ila tu labda pengine watu kutokana na kutofautiana uelewa, muda mwingine mtu mwingine anaweza kumuelewesha asielewe, umenielewa vizuri bwana, au akapokea tofauti na ulivyomaanisha, hivyo vitu vinatokea. Yes.
Sawa, Heavyweight mnyama Simba sasa anarejea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na analiangalia kombe la ligi kuu ya NBC, lakini pia CRDB Confederation Cup. Mnyama kwa the way ulivyomuona mpaka sasa mara baada ya kupitia dirisha dogo la usajili, kuna kitu anaweza kufanya kwenye ligi kuu pengine kuchukua mataji haya mawili yaliyoko mbele yake?
Unajua mimi kuna kauli yangu huwaga nasema kwamba ya Simba kinachowaangusha au kilichoangusha msimu uliopita ambacho kama watakuwa wamekifanyia kazi na msimu huu kinaweza kikawasaidia kupata alama ni kuhakikisha wanashinda gemu muhimu. Unajua mimi Simba sioni kama ni timu ambayo eti sawa inawezekana ikawa inapitia changamoto mbalimbali na kipindi kigumu, lakini sio timu ya kushindwa kuifunga Mashujaa. Umeelewa? KMC, Dodoma Jiji, Namungo, sijui Singida. Singida of course unaweza kusumbuana kwa sababu Singida nao wana quality. Lakini zaidi najua kwamba huku kwingine mnaweza ukaangusha alama hizi kwenye hizi timu zingine hizi za kawaida, ukaangusha alama ambazo hazitofautiani sana na alama ambazo labda ataangusha Yanga ambaye ndio mpinzani wako mkubwa. Ila gap linaweza lika expand pale ambapo unakutana na mpinzani wako mkubwa ambao wote mnahitaji hizo alama, alafu ukashindwa kuzichukua kutoka kwake, au labda amekuzidi alama chache sana. Sasa ili uweze kuzicapitalize umfunge, ukashindwa kumfunga, labda mechi ikaisha kwa sare. Hivi ni vitu ambavyo pia vinaongeza ule uwezekano wa kupata wa kushindwa kupata kombe. Kwa hiyo ikitokea Simba wakacheza karata zao vizuri, alafu sasa unajua mimi kinachoniuma ni kwamba Yanga ni timu ambayo of course, kwa mfano Yanga ya msimu huu, hata ya msimu uliopita, msimu huu, zote zilikuwa ziko ndani ya uwezo wa Simba kuweza kuchukua ubingwa na nini na nini. Si umenielewa vizuri? Lakini kwa mfano Yanga ya msimu huu nayo sio Yanga ambayo utasema ni timu strong sana. Umeelewa? Ukiitizama kwa jicho la kishabiki unaweza ukahisi hivyo. Lakini ukitazama kwa jicho la kitaalamu utagundua ni timu ya kawaida sana, ambayo Simba tu ni kitendo cha wao kuboresha kufika sehemu fulani. Sio, umenielewa vizuri? Yaani kuna timu za aina mbili. Kuna mpinzani wako ambao unashindana naye kwenye ubingwa, unaona kabisa huyu ana timu strong kiasi kwamba yani labda nisubiri ya drop ndo nitashindana naye. Alafu kuna ile kwamba ana timu ya kawaida ila kinachofanya awe pale ni wewe ule udhaifu wako au useme ule uchini wako, labda wewe upo chini zaidi. Sio, unanielewa vizuri? Kuna timu unaweza kwa mfano nikupe mfano Manchester City wakati wanagombania kipindi cha misimu kadhaa nyuma, wakati wanachuana sana kwenye Premier League na Liverpool. Liverpool walikuwa na timu strong, timu nzuri. Lakini kinachowakosesha kombe ni kwamba Man City walikuwa wana timu strong zaidi sana. Yaani kiasi kwamba, yani kwamba ukitoa Man City, Liverpool ilikuwa na uwezo wa kuchukua ile taji hata mara tatu mfululizo au mara nne kama walivyofanya Man City. Sio, unanielewa vizuri? Alafu kuna ile kwamba timu inachukua ubingwa kwa sababu hawa wapinzani wake ni wadhaifu. Ndio tunazungumzia kama labda Arsenal ya msimu huu inaweza ikachukua, lakini kwa sababu wapinzani wengine wale wakina Man City, wakina Liverpool wote dhaifu bin hali.
Wapo dhaifu hali.
Sijui unaelewa point yangu. Ndio kitu ambacho kinatokea hapa. Yaani kwamba Yanga mimi sioni kwamba iko very strong, kwamba haiwezekaniki. Sio kweli.
Sio kweli.
Ni timu tu ambayo inaweza ikaangusha alama, inaweza ikatafuta goli moja ikashindwa kupata. Wachezaji wake wanaweza wakawa maji kupo maji kujaa. Leo labda Pacome anacheza chini ya kiwango, kesho kutwa labda yani consistency hakuna. Duke anakupa mechi nzuri, kesho mechi mbovu. Makosa ya kiulinzi yapo, lakini ndio hivyo. Kwa mfano kama mechi ya jana FAR Rabat wangekuwa na utulivu, especially baada ya kupata lile bao, wakati Yanga nao wanajitahidi kutaka kusawazisha, walipata chances ambazo ilikuwa wafunge tu, wakashindwa kuzitumia. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni timu ambayo sio kwamba haiwezekaniki, basi tu ni vile Simba bado haijakaa vizuri na nini na nini, na kuna aina fulani ya quality inabidi iongezeke kwenye squad. Basi Yanga wanakuwa sasa. Ndio maana mimi nilikuwa napiga kelele nikasema Simba wachezaji wanaowaleta sio wabaya, ila kama wanahitaji kurudisha utawala wanabidi wa upgrade. Sasa hapo kauli mbaya iko wapi? Sio kauli mbaya.
Unazungumza fact.
Kwamba hawa wachezaji ambao wameletwa ni wale wale. Yaani kwamba leo hii Morris akicheza na Libasege akicheza sawa tu. Morris anaweza akakupa game nzuri, Libasege anaweza akakupa game. Yani sijui nitumie kauli gani. Yaani lete wachezaji ambao wanakupa vitu vingine. Yaani huyu akiingia ni kitu tofauti na fulani akiwepo. Sio, unanielewa? Yaani ndio hivyo nilikuwa na sasa hicho ndio kitu ambacho kwa hata nikireview kwenye mchezo wa jana. Umeona? Yanga hata wale key players wao. Yaani hivi imagine wewe mchezaji kama Pacome ana drop kiwango kiasi kile. Sio, unanielewa vizuri? Lakini bado ana uhakika wa kuweza kudominate kwenye ligi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengine vilabu pinzani vimeshindwa at least kuja na mchezaji ambaye ana resemble kwenye quality au mwenye quality bora zaidi ya yule. Unajua yani unajua kuna kipindi Chama alikuwa mchezaji muhimu pale Simba kiasi kwamba mchezaji yoyote atakayekuja Yanga atafananishwa na Chama. Ni kwa sababu Yanga walishindwa kuja na mchezaji bora zaidi ya Chama. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto. Yaani mimi mfano mimi ningekuwa nina timu ya mpira, ningekuwa naangalia timu ambayo imenizidi ubora.
Unachukua wachezaji.
Sichukui wala nini. Naangalia wapo kwenye level gani wale wachezaji. Ile grade ambao wale wachezaji wapo, mimi ningehakikisha na mimi nakuwa pale au naizidi. Very simple to and clear. Siwezi nikamleta mchezaji ambaye yupo chini ya kiwango ambacho anaonyesha mchezaji wa mpinzani.
Sawa sawa.
Hiyo ndo ingekuwa principle yangu ya kwanza.
Sasa leo hii mchezaji kama Pacome anashuka kiwango, akija hapa ushangaa na dominate vile vile. Na vile vile sio kwamba kiwango anakiboresha, no. Kile kile ambacho kishashuka kile kina nguvu enough kuweza kutawala kwenye soka letu hapa. Kule ndo tutakiona kimeshuka.
Ukija ndani ana dominate.
FAR Rabat pale anapoteza mipira. Amepiga pasi moja tu ndani ya box jana. Opposition box. Moja ambayo haikuwa accurate, ni inaccurate. Moja tu.
Moja.
Pasi zake nyingi ni za kawaida sana na ambazo alitaka kuziprogress zote zimefeli. Anataka kufanya carries, anafanya carries sideways nini. Zile carries zote ambazo zilikuwa tunasema progressive carries zinafeli. Umeelewa vizuri. Na ukiachana na hiyo eneo la offensive, ukimtegemea defensively hupati chochote. Kwa hiyo jana alikuwa mchezaji ambaye ameperform kwa kiwango kibovu zaidi kuliko wachezaji wote waliocheza katika
Mchezo jana.
amekuwa exposed kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameshuka kiwango. Lakini sasa kitaka kuja kunishangaza, pamoja na kushuka hicho kiwango, anaweza akaja hapa akasumbua.
Akaja akasumbua.
Kwa sababu gani? Ndo tunarudi, kwa sababu pengine wapinzani bado wameshindwa kufikia hata hiyo level ya Pacome alofeli. Ndio kitu ambacho mimi kinanikera. Si umeelewa? Yaani sio kinanikera kwa sababu ya Yanga au nini, kinanikera kwa sababu tunaua ushindani. Tunaua ushindani. Mimi napenda kuona mastaa tu kwenye, sio mastaa kwamba labda mastaa, namaanisha wachezaji wenye quality ya kushindana. Yaani kama unavyoona labda kwenye kipindi cha nyuma ya Clasico huku kuna Messi, kuna Ronaldo. Yaani hivyo wameondoka hao, kuna Mbappe, kuna Neymar. Yaani hivyo, yani kuna ile test fulani naitaka.
Sawa sawa, nakuelewa vizuri.
Umeelewa? Sio huku kuna huyu, afu huku kuna unajua zile.
Sawa sawa. Sasa Heavyweight tumeona Young Africans amepoteza bwana. Na nafasi yake kwenda hatua ya robo finali. Vipi kwa upande wako? Ana nafasi ya kwenda robo finali?
Yes, kwa bahati nzuri nafasi bado anayo kwa sababu akishinda mechi yake ya mwisho anafikisha alama 8. Alafu FAR Rabat anaenda kucheza na Al Ahly pale Burj Al Arab, kuna possibility akapoteza. Kama ikitatokea amepoteza atabaki na alama zake 8. Kwa hiyo 8 kwa 8. Kinachoangaliwa hapo, kwa sababu wametai hawa kwenye kila kitu. Maana ukisema kigezo cha kwanza huaga kinakuwa point kwenye head to head ya wale watu ambao wametai kwenye point. Sasa points zitakuwa zinafanana, maana huyu alishinda kwake, alishinda kwake. Wanaangalia goal difference, wote walishinda 1-1. Kwa hiyo kinachofuata hapo wanaangalia overall goal difference kabla ya kuangalia magoli ya kufunga, overall goal difference. Sasa Yanga ana negative 2, yule FAR Rabat ana positive 1. Kwa hiyo maana Yanga kwanza anatakiwa a level hii, ashinde goli kuanzia 3. Sawa, ili awe na positive 1.
Positive one.
Na ili iwe jambo liwe rahisi zaidi, amuombee yule FAR Rabat yule apoteze pia kwa mabao mawili, matatu, mangapi, ili ile positive 1 ishuke iwe kwenye negative 1, negative 2 kuendelea, ili ikija kuwekwa kwenye mezani Yanga aweze kupita. Kwa nini? Kwa goal difference. Kwa sababu hakuna namna nyingine yote ambayo Yanga watapita ukitoa goal difference. Muda huo huo abidi aombee matokeo yale yaende kama anavyotaka, kama Al Ahly ashinde, kwa sababu ikitokea amepata sare Yanga shughuli yao imeisha. Na muda huo ajiombee naye pia vile vile ashinde vile vile. Kwa sababu ikitokea JS Kabylie wamekuja wamebana mianya hapa, mwisho wa siku mechi imeisha bila bila au 1-1, shughuli yake inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo nafasi, kwa kusema nafasi kama nafasi bado ipo na very open. Na uzuri naona kabisa upande wa Yanga ni mzito zaidi kwa sababu Al Ahly uwezo wa kumfunga FAR Rabat upo.
Upo.
Unaelewa eh?
Kwa hiyo Young Africans
Na Yanga tu ni uwezo, ni wewe tu mwenyewe ashindwe kumkabili hapa JS Kabylie kwa tena kwa goal difference za tuseme kwa margin ya goli nyingi ili aweze kuimprove ile goal difference yake. Basi anaweza akapita.
Vipi nafasi ya Azam Football Club? Tumalize na hilo hapo. Yeye unamuonaje?
Azam.
9 9 9.
Of course nafasi hata naye pia anayo. Yes, nafasi pia hata yeye anayo, na uzuri wote wana pointi 9, na maana mechi ya mwisho itakuja kuamua kama yeye.
Itakuja kuamua.
Lakini kwa Yanga ni kwa sababu yeye alikuwa ana alama 5, alafu mpinzani wake ana alama 8. Kwa hiyo ina maana hapo unajua.